Washukiwa watano wanaoaminika kuhusika na sakata katika shirika la huduma kwa vijana NYS sasa watakuwa mashahidi wa serikali, huku kesi dhidi ya washukiwa 37 akiwemo aliyekuwa katibu wa wizara Lillian Omollo na mkurugenzi wa zamani wa NYS Richard Ndubai ikianza katika mahakama kuu ya Milimani hapa Nairobi.
Ulikuwa ndio mwanzo wa kusikizwa kwa kesi ya sakata ya NYS iliyosababisha kupotea na ubadhirifu wa mamilioni ya pesa za umma. Lakini baada ya upande wa mashtaka kuzindua orodha mpya ya mashtaka, washukiwa wakahitajika kusikiza upya mashtaka yao.
True or not true, Mr. Matano?
Mashtaka ambayo walikanusha mmoja baada ya mwingine. Orodha hiyo hata hivyo ikaonekana kuwaghadhabisha mawakili wa upande wa utetezi, wakisema kuwa baadhi ya mashtaka hayo hayakuwepo awali.
So when they bring new charges today, Your Honor, which have not been there before, for me then to effectively be able to represent my clients, I need then to consult about this. I need to talk to my clients about this. That too, after they have given me those documents.
The decision to include these charges was made with the documents that had already been disclosed, Your Honor. These statements that were recorded, Your Honor, they were recorded on basis of additional information in terms of documents.
Rogers Nzioka, Simon Kanyi, Stephen Muchai, Josephat Njoroge na jamaa mmoja anayejulikana kama Lucas waligeuka na kuwa mashahidi wa serikali baada ya kauli zao kuridhisha upande wa mashtaka. Kauli zao hata hivyo, pamoja na ripoti za baadhi ya wahusika kwenye kesi hiyo, hazikuwafikia mawakili wa upande wa utetezi.
This matter is adjourned. The parties to exchange documents. IP Waweru, Paul Waweru to avail the documents by 11 p.m. tomorrow. That is here. AM, yeah, AM tomorrow. Here in court for collection by counsel.
Ni kesi ambayo upande wa mashtaka imejikakamua vilivyo, ukisema kuwa wana ushahidi wa kutosha unaoonyesha ni vipi washukiwa hao walilaghai serikali. Hata hivyo, kesi hiyo itaendelea siku ya Jumatano. Raquel Muigai, Runinga ya Citizen, Nairobi.